Habari moto moto hivi punde leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ombi la Baraza la Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT hatimaye ombi lao limejibiwa kwa mtazamo chanya. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Kassim Majaliwa Majaliwa atoa ufafanuzi kwa usahihi zaidi jinsi ya kukabidhi kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya makanisa ya Umoja wa Kipentekoste Tanzania yatakayojengwa jijini Dodoma. Sikiliza mwanzo mwisho. Shangwe za rindima ukumbini.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye kwenye sekta ya ardhi atazungumza na katibu mkuu yuko pale wa CPCT, watajadili, watapata maamuzi, na kwa hiyo huo ndio mchango wetu kwa leo. Haya, mwisho kabisa sasa, mwisho kabisa.
Mwenyekiti wa Makanisa ya Umoja wa Kipentekoste Tanzania Askofu Daktari Barnabas Mtokambali ametoa shukrani za dhati kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Kassim Majaliwa Majaliwa kwa zawadi nzuri aliyoitoa kwa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Pia mwenyekiti wa CPCT amesema kwamba watayafanyia kazi maelekezo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa.
Waziri Mkuu, na itifaki yote imezingatiwa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba maelekezo yote uliyotoa baraza hili la CPCT tutayafanyia kazi. Lakini Biblia yetu inasema ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba ushirika wako wa hali na mali katika ujenzi wa makao makuu, na wanasema bandu bandu humaliza gogo. Leo tumepata uwanja na mkuu wa mkoa Rosemary Lunyamule mimi namjua. Kila mahali alipopita ameacha alama. Niye mtasikia tu kikao kijacho. Bonge ya kiwanja.
Mtazamaji, haya ndiyo yaliyojiri leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024 jijini Dodoma. Hakika Mungu azidi kuinuliwa kwa baraka hizi ambazo zimeonekana kwa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Endelea kufuatilia KSTV, tutazidi kusogezea makala nzuri zaidi. Naitwa Samson Simon Wambura, mtangazaji wa KSTV. Pia ni mchungaji na mkurugenzi wa habari za Injili kutokea kanisa la Sinai Missions International Tanzania. Karibu, endelea kutufuatilia.